Miongoni mwa machaguo sahihi kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vya habari za michezo, wadau wachambuzi, ni Makabi Lilepo kuja kuchukua mikoba ya Fiston Kalala Mayele. Nikukumbushe tu Mayele ambaye ametimkia kule Piramidi mwishoni mwa msimu huu wa ligi kuu ya Tanzania bara ya mwaka 2022-2023. Kumekuwa na sintofahamu ni nani ambaye atakuja kurithi mikoba yake, na kila ambaye yupo kwenye kikosi imekuwa ni kama ni ngumu hivi kujihakikishia kwamba ataweza kufanya vizuri kwenye mikoba yake. Miongoni mwa watu ambao wamebaki na aliweza kukiri kwenye mahojiano yake kwamba watu wasitegemee yeye kuwa kama Mayele ni Musonda ambaye wote tunafahamu yeye ndio alikuwa anapaswa kubeba viatu vya Fiston, lakini aliweza kukiri na kusema kwamba yeye hawezi kuwa kama Mayele, yana uchezaji wake, hivyo mashabiki wavumilie na kumwona yeye akiendelea kufanya vizuri kwa aina yake yeye, hivyo mashabiki wasimpe pressure na kadhalika. So kwa kulitambua hilo pengine viongozi wameona ni muda sahihi wa kumtafuta mchezaji ambaye atakuja kuleta ushindani wa namba kwenye eneo hilo la ushambuliaji ambalo litaweza kuweka kama wake up call kwa baadhi ya wachezaji wanaocheza nafasi hiyo kuona kwamba wanastahili kuipigania ili kuleta mafanikio kwenye msimu huu. Unaelewa, mchezaji akiwa yuko peke yake kwenye namba fulani huaga sometimes anafanya vitu visivyoeleweka kwa sababu anajua hakuna mtu mwingine kwenye eneo lake, yani ni kama anakuwa amerelax hivi kwa sababu hana ushindani. Kwa hiyo ujio wa Makabi Lilepo utakuja kuleta ushindani kwenye eneo la ushambuliaji kwa wachezaji wote ambao wanacheza eneo hilo, kuanzia Musonda na wengineo, na hii italeta chachu ya wachezaji kufanya vizuri kwenye kila mechi, licha ya kwamba wanapata mabao kupitia baadhi ya wachezaji wanacheza maeneo tofauti na hilo la ushambuliaji, lakini Young Africans inahitaji yule pure striker ambaye ataweza kuwafanyia makubwa kama ilivyokuwa kwa Mayele. Maoni yako na kwenye comment section, lakini kumbusha tu kwamba usisahau kusubscribe channel hii, napenda sana sana pia.